For sure, I believe that the game between Vipers and Simba will be one of those biggest in the East African region.
Kiukweli naamini mchezo kati ya Vipers na Simba utakuwa ni moja kati ya michezo mikubwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki.
First of all, the clubs are so close to one another, and the territory is so close, where you can have the Vipers fans travel to Dar es Salaam to watch this match, and of course, the Simba fans travel to Kampala to watch the return leg.
Kwanza kwa sababu vilabu viko karibu kwa kila kimojawapo na hata mipaka ipo karibu, kwani inawezekana mashabiki wa Vipers wakasafiri kuja Tanzania na hata mashabiki wa Simba wakasafiri kuja Uganda kushuhudia mechi. Lakini niamini mimi, ikitokea haiwezi kuwa rahisi wala laini kwa Simba, kwa sababu mashabiki wengi wanaitizama Vipers kama timu dhaifu kutoka Tanzania na pengine Afrika Mashariki.
But believe me or not, it can't be an easy or smooth one for Simba because most people look at Vipers and they despise them.
Lakini nikwambie tu, tuko hapa kwa sababu hata miamba kutokea Kongo ndio maana wako nje.
Believe me, this is why Mazembe is out. So the team has chemistry that people do not understand.
Kwa hiyo hii inapaswa kuwa kipimo cha ubora wetu. Timu ina muunganiko ambao watu hawawezi kujua, lakini hata morali yao na ubora ambao tuko nao kwa sasa ni zaidi ya kawaida.
And it is on the new level now. We have a very, very experienced coach, Robertinho.
Uzoefu wa kocha nao unatupa kigezo kikubwa cha kujivunia.
So the team has chemistry that people do not understand.
Tunao wachezaji wenye uzoefu mkubwa ambao hawaogopi chochote kiwanjani.
And it is on the new level now.
Utakuwa ni mchezo mzuri sana kwetu, utakuwa mchezo bora sana kwetu.
We have a very, very experienced coach, Robertinho, Roberto Oliveira, and we have experienced players and players who don't fear anything.
Ninachoweza kukuambia, mashabiki wa Simba watapatwa na mshituko mkubwa sana kutokana na matokeo ambayo yatapatikana katika michezo yote miwili, kwa maana nyumbani na ugenini.
So it is a good game. It will be a good game for me, but
Nadhani wanapaswa kulitambua hilo na wasikae wakadhania itakuwa rahisi kwa upande wao, na wasio na matarajio ya kuweza kupata ushindi kirahisi tu.
Simba fans would be shocked, would be totally shocked the result that can come out of the two games.
Sisi ni watu wa kutoa mshtuko, lakini ni timu ambayo tunashinda popote.
So I believe that they should anticipate for that, but not overexcited or over expectant, because we are shockers.
Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana katika ukanda wetu, na naamini itakuwa ni daraja la kuonyesha vipaji kutokea ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
We are party spoilers. Vipers is a party spoiler, so it will be a good game for me for the East African region, and of course, to showcase the talent in East Africa.
Na hata matokeo na namna ambavyo utazamaji utakuwa ni moja kati ya vivutio vikubwa sana katika ukanda wetu.
The atmosphere that comes with that, for me, it is more important, and how the brands of two teams can be pushed.
Lakini kwetu hatuna chochote cha kupoteza kwa sababu tayari tuko hatua ya makundi, na hii inadhihirisha ni ugumu wa namna gani timu yoyote ambayo utacheza nao utakutana nayo, kwa sababu hatuna chochote cha kupoteza, kwa sababu tunahitaji kuwaonyesha timu yoyote sisi ni wakubwa, na ndio maana tuko hapa.
But for us, we have nothing to lose as Vipers. We are in the group stages, and this is what makes us very difficult team to play, because we have nothing to lose. We are there already in the big boys, so we want to show the big boys that, hey, here we are.